Ya mtaalamu huyu aliotoka Makete. Nukta yangu ya leo ni kuzungumzia au kufafanua changamoto iliyomkuta dada yangu kiasi kwamba damu yake inashuka kila mara. Alimtibu au anapochukulia dawa hawakumficha, mwambie bwana, hiyo ni changamoto ya kitu fulani, nami nikamwambia hivi. Ninachokifanya au ninachokifafanua, nimesema mi sio muasisi wa jambo hilo, ndio mfumo wenyewe. Unapokula karanga, maana yake una mizigo miwili mizito zaidi. Hii ndio nukta yangu ya leo. Mzigo wa kwanza ni damu yako kupata taarifa au kukopi taarifa au kuambukizwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hapa mashine hii ndiyo maana waliotengeneza mashine ya viral load ikasema copy, sio virus. Maana yake damu imekopi utaratibu mwingine unaoendelea kwa kasi kubwa kiasi kwamba ni mzigo kwa damu husika. Hapa ndipo wataalamu wenye nguvu, wenye akili kuliko wengine tunaamini wameghafilika. Na hapa ndiyo 4A9 inachukua nafasi pana zaidi na ushindi mkubwa mno. Tatizo liko hapo tu. Unapokula dawa kwa niaba ya kuondoa mzigo, yenyewe inaleta mzigo kwa sababu unaila miaka yote au kipindi kirefu, inakuwa na madhara yake katika mwili. Yale madhara yake ni mzigo wa pili. Kwa unakuwa na mizigo miwili. Mzigo uliokopi ukawa unajizalisha kwa kiasi kikubwa katika mwili kiasi kwamba ikaja mashine ya kutambua kiwango hicho. Ndio maana unaambiwa kuna 50, kuna 40, kuna 20, kuna laki na kadhalika. Mashine inaweza ikakupa taarifa viral load iko kiwango fulani, au mzigo uliokuwa ndani ya damu yako uko kiwango fulani. Sasa inawezekana ukawa unapunguza aina moja ya mzigo, lakini aina nyingine unazalisha aina nyingine ya mzigo. Kwa kuwa hii ni chemical, ina madhara makubwa katika utaratibu wa damu. Inapofikia sehemu inakataana na mfumo husika, inaanza kukausha. Au madhara, unaweza ukatumia lugha hii, madhara yanayotokana na kemiko hii inaharibu utaratibu wa mfumo wa damu au kinachozalisha damu. Kwa hiyo damu yako inaanza kupoteza matumaini au mwelekeo au kupungua. Maana yake unaanza kutafuta tatizo lingine la kansa linaloweza likajitokeza wakati wowote. Kwa hiyo usitafute mchawi, tafuta ufumbuzi wa kile unachokitumia kisileti changamoto zilizokuwepo au zitakayokuwepo au zitoendelea kuwepo. Kwa hiyo ni vizuri unaitumia dawa fulani kuijua undani wake au faida yake kwa upana zaidi, ili uwe na uwezo wa kuchagua kipi kinakufaa, kipi hakikufai. Itakusaidia zaidi kuelewa namna gani unakwepa au namna gani unasimama imara. Hapa kwenye kusimama imara, hofu yangu ni moja tu, sio wote.